Vita vya Penzi kwenye sehemu ya pili. Basi mpenzi mtazamaji pamoja na msikilizaji, popote ambapo ulipo, na kusabahi hujambo. Asubuhi na mapema Vera alikuja kubisha mlango wa chumba changu, na basi nilitoka nje kumsikiza kama mkubwa wangu. Anisa, abe mama, nilimuitikia kwa heshima, lakini yeye hakuniheshimu kama mtumwa wake. Aliniagiza ifikapo jioni nisionekane kwa chumba chake. Nilijipanga hiyo siku, lakini sikuwa na pa kuelekea. Niliondoka nikaenda kwa nyumba zilizokuwa zimejengwa karibu na kwake. Zile nyumba zilikuwa za tajiri mmoja ambaye alikuwa rafiki yake Vera. Nilimuomba huyo mdosi anisaidie pa kukaa. Sikuwa nimejipanga, ila nilimwahidi kuwa nikipata mshahara nitamlipa kodi yake ya nyumba akinikubalia kama binadamu mwenzangu. Basi aliponikubalia nilikipanga kile chumba na nikaendelea na kazi kama kawaida. Baada ya miezi mitatu, yule dada Vera alianza kunifanyia fitina kazini. Mdosi wangu aliniita ofisini. Anisa, nasikia kazi yako ni ya kuzurura tu. Boss, nimefanya nini? Kazi yako ni ya kuzurura na wanaume huku na kule. Boss, mimi nafanya kazi, mbona hilo swali ngumu tena? Nilimuuliza ili nione kama nilipata angalau ni muda mchache wa kumzoea. Boss alipotaka kunijibu, Vera aliingia kwa kishindo pale ofisini. Evans, hivi karibuni huyu dada itabidi arudi kwao nyumbani, ajifunze kuishi na watu ambao hawajazaliwa nao, ndio akuje humu mjini. Nilimtazama nikasimama na kuondoka katika ile ofisi. Nilishindwa kumwelewa, kwani huyu Vera alitaka niuze mwili wangu kwa manufaa ya maisha yake. Baada ya mwezi mmoja, Vera alikuja kwa yule rafiki ambaye alinikubalia nikaishi na kupanga kwenye vyumba vyake. Baada ya mwezi mmoja, Vera alikuja nilikokuwa naishi na kunizingizia kwamba nilikuwa na kejeri mwenye ploti na pia kusema kwamba vyumba vyake si vyema hata kidogo. Yule mwenye nyumba alikuwa na ugonjwa wa kisukari. Alikuja huku akiongea kana kwamba anatumia kipasa sauti. Wewe Anisa, hivi kweli ulipeleka adabu wapi? Unafikiria hapa ni kijijini? Mahali unapiga mdomo kuhusu mambo ya watu. Sasa leo hulali hapa. Naomba kwamba uweze kujipanga na uondoke sasa hivi. Aliniambia niweze kuondoka katika chumba chake. Siku iliyofuata nilishindwa kujitetea kwa sababu sikuwa na pa kwenda tena. Niliamua kabla niondoke nitamweleza mdosi wangu Bwana Evans kila sababu ambayo ilikuwa inafanya kuacha kazi. Nilielekea ofisini mwake. Je, mdosi atakuwa na maamuzi gani Anisa atakapomweleza? Basi mpenzi msikilizaji pamoja na mtazamaji, usikose kwenye sehemu ya tatu, Vita vya Penzi. Asante kwa kuchagua Elvina Nyantika Channel. Zidi kutizama, tujifunze pamoja.